Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOTV. John Pambalu ameamua kumjibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, si mwingine ni Kenani Kihongosi, ambapo John Pambalu anasema unafanya kazi nzuri sana, nimeona mamluki na Shehe Mwaipopo wamepiga maandamano yaliyotangazwa na ndugu Heche. Ninashauri hatua ya sasa elekezeni na ma-RPC wapinge hayo maandamano na Muliro pia, angalau kufikia Mei mjadala uwe maandamano yatakuwepo au yasikuwepo. Hayo ni maneno ambayo John Pambalu ameandika katika mtandao wa Twitter. Anasema kwamba ameona jitihada zake kubwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, ambapo Sheikh Mwaipopo akiwa anapinga maandamano, lakini pia amesema kwamba awatangazie pia ma-RPC wote waweze kupinga maandamano akiwemo Muliro pia. Lakini hayo ni maoni ya John Pambalu ambapo amechapisha maneno hayo na kisha kusindikiza na picha ya Kenani Kihongosi. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika John Pambalu? Tafadhali shusha maoni katika sehemu ya comment section. Katika eneo la maoni hapa kuna maoni mengi. Kwanza anaitwa Handsome wa kijiji anasema, Bwana Pambalu, wewe kwenye hayo maandamano utakuwepo au unashinikiza vijana waandamane? Wewe uko Kenya una tweet. Lakini Salma Saleh anasema amani ya nchi yetu tutailinda kwa maendeleo ya taifa letu. Sisi ni wazalendo wa kweli, maandamano hayana nafasi kwetu, kazi na utu, tunasonga mbele. Lakini Sailan anasema hongera sana katibu wa siasa na uenezi, hakika tumepata kiongozi. Lakini Salha anasema Watanzania tumechagua umoja na amani. Lakini Light Dahia anasema hii picha inahusiana nini na maelekezo au umemisi Chifu Masanja? Lakini Mtanzania anasema mwamba anahubiri amani siku zote kwenye mikutano yake siku zote anasisitiza amani, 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 anahimiza kuitunza nchi yetu tulionayo. Lakini naipenda nchi yangu anasema sasa time kila unapopanga maandamano tuondoe amani, unapotezwa kabisa. Lakini Giggs anasema sasa Kenani anahusika vipi na hilo ulilotaja? Lakini Shate anasema hakuna cha maandamano wala baba yake maandamano. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoa katika chapisho la John Pambalu. Jina langu ndio KTV. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.